Hi people, welcome back to our YouTube channel.
Hello guys. I hope you're doing good. Are you happy? I hope so.
Happy New Year. We expect 2021 ikuwe poa.
Aki.
Na enyewe tuko na hopes by the way, bado ni mapema.
Na hope watu wa move on from 2020. Hope bado mko kwa 2020.
Si ndio? Kama umebaki tutakukujia.
Eh? Kama baki, shauri yako. Eh?
Ukiacha huko wenyewe ukataka huko forever and ever, amen.
Aki. So at least forget about corona, forget about whatever happened. Kama ulipoteza a friend, a relative ama nani, forget. Just move on. Shukuru Mungu amekupea another chance to see another year. Yeah, shukuru Mungu.
True. Kama life imekuwa hard, kama wenyewe mtu tu ako tu kivyake, uko tu na stress zako.
Yeah.
Pitia pitia tu huko kwa YouTube, unaweza pata tu kitu inaweza kusaidia, you never know.
By the way, na pia omba, pray to God, learn to pray every time.
Yeah, you never know. Yeah.
Like ikuwe routine, asubuhi, jioni, omba.
Si ndio? Don't stay alone. Unajua kuna venye unasikia unajipata, afadhali ukae peke yako. Hata kama uongee na watu unaweza pata idea moja mbili.
By the way, unajua by the way ukiongea na mtu hata kama ulikuwa na shida, at least unasahau. Though kuna watu pia unaweza ongelesha na kupea more stress.
Kweli. Aende asambaze.
Juu utamwambia hii kesho yako utasikia iko kwa a whole village imejaa mambo yako.
Choose wisely.
So at least kuna that friend, who is good, who is genuine.
Ama
Yeah, at least shukuru Mungu.
Ama uongelee na stranger. Unajua mtu akujua hawezi sema juu ajui atasema kama ni wewe. Wewe utaenda utapia tu mtu.
Unaweza approach tu sote unaweza kumwambia mambo yako.
Si una venye unakaa tu kwa gari unasikia mtu mtolee story sijui wapi anakupea tu wewe uko tu lakini umjui.
How? Ai.
Si ametoa stress na akaendelea na safari.
Huh? Okay. Na kama nilikuwa na
Utasema ni wewe basi, si utasema for example. Although ukijua hiyo example ni wewe. Maisha ni njaro.
ama unakuja ile ya marafiki yangu ako na hii shida na shida juu wewe ukiona nimwambie advice, kumbe ni wewe.
Na shida. Kumbe ni wewe.
Mwambie advice gani?
Mpaka uchanuke.
Kumbe ni wewe unauliza indirectly, alafu unapata mtu anakuambia story zake, anakuambia vile unafaa ufanye na unapata ka advice hapo.
Si ndio? Hii 2021 lazima tu change, lazima tujue venye tutakaa. Ndio from now to December yenyewe.
Okay. Kwa sasa hii usi hesitate. Kama kuna opportunity, go for it.
Go for it.
Kama nini, just do it. Kama ni biashara, anza sahi. Acha kungoja tu sijui nini.
And just
But you never know.
Alafu unajua mtu aanze venye unaona ati hakuna customer sijui nini.
Ati.
Watakuja ukiwa hapo. Au kuja ati na hujafungua unawapea idea.
At least take, no, but then business is all about taking risk. We risk kwanza biashara. You never know.
Wacha izame ukijua ati inaanza kila kitu inaanza chini.
Hata kama ita take 3 years ndio upate customers wengi, do it. Inaanzanga chini. As long as ukipata wawili a day, no problem. At least umepata mtu. Shukuru Mungu for that.
Huyo mwenye amekuja leo, hata kama hatakuja kesho, but kuna mwingine alimuona akitoka hapo, atajiuliza alikuwa anaendea nini pale na hakunanga duka.
Atakuja. So sikuwa ati nikianza biashara sasa nitapata wapi customers? Oh, sijui. Hapana, do it.
True.
Cause mkaa 2020 itakufunza anything, my friend, I don't know tukusaidia aje.
Maybe uko dunia tu yako.
Uko tu kwa, yaani wewe na living dead. Wewe are just a living dead.
How you died long time ago and you're just walking.
Ama na hujui.
You're just walking.
Na just walking na hujui.
Watu wanashindwa ancestor alienda wapi, kumbe ni wewe.
Kumbe ni wewe.
You're still walking.
By the way, do something, eh? Changamka, changamka, changamka. Kama you can run, anza.
Ikuwa client.
Kama ni kuimba,
Yeah, by the way, mbio.
mbio mbio, teke teke, eh?
Tengeneza sauti mbele.
So tunasema hata as long as uko na mdomo you can sing. Shida ni as long as you can talk you can sing.
Shida ni you can sing. Bora tu ujicompose, ni hivyo tu.
Ni hivyo tu. So hii mwaka my friend, usingoje.
Sikuje isha kama 2020.
Usingoje ishe hivyo tu hivyo tu.
Tulikuwa tunasema corona, sasa hii ni mpya.
Hii ni 2021. Nimekuja na new hope, new opportunities, new everything, whatever new resolution, new resolution zako ni gani, but I hope.
Resolution ni zile zikikaa ngumu zianze na huko April.
Why? Inafaa ianze immediately. Jikianza hapo itafikia hapo unasema, acha pesa hata mwaka imesonga songa, acha tu nianze tu next year.
Naweza
Anza saa hii resolutions mapema.
By the mtu jipanga mapema. Our today's topic is things you can do to prevent violence in schools.
In schools, yeah, there are so many violence in school.
Ndio, in schools.
Imagine tumefungua tu 2 weeks ago, but you can imagine it zimefanyika in schools.
Imagine. Imagine. Alafu unajua last time ilikuwa watu wakubwa form 4 na class 8, ndio? Ndio walikuwa na huku sasa hawa wadogo, what's the problem?
At least hakukuwa na nini, na nini. But I think njuu amekaa home sana ama juu hii form 3 sijui kuna shida gani.
Mwaka mzima. Mwaka mzima mtu ashajua.
How can you stab two teachers?
Hiyo tu.
Yani hata hauna huruma.
Hata kisu alibeba saa ngapi?
Mercilessly with two. Na aliingiaje na kisu shule? It's a boarding school.
Imagine.
How?
Na then before afike ni kustab hao walimu.
Iliingiaje kwa shule kisu?
Okay, idea ya kuweka nini kwa bag, amkusearch walimu shwari na nyinyi shwari.
But ni kama lakini ukuje ni kama kitu alikuwa ameplan tu tukirudi shule huyu walimu hawa. Huyu kwanza wewe ule mwenye alikuwa wa kwanza, huyu mwalimu huyu.
Ama venye ilikuwa ama venye kulikuwa na hii online sijui inaitwa nini? Teaching venye walikuwa wanasema Zoom. Maybe hapo ndio alikuwa by the way huwezi jua.
Ama walishindwa ilipatikadi ya huko.
Si hapo ndio mlimingo.
Lakini sio alikuwa anasema ati alikuwa amenini? Alikuwa anaambia wenzake huyu mwalimu lazima nitamuua. Alikuwa anaangafa akaambia mzazi wake amtoe kwa hiyo shule, mzazi akakataa kumtoa.
After kurudi shule sasa. Ehe.
Sasa kama mzee angemtoa kungekuwa na search those days.
Lakini pia yeye okay, alikuwa na one period of kudecide, unaona? Huyu mwalimu tafanya na nini na yeye. Surely kama alisemaga before wafunge 2019, 2020 hapo mwanzo mwanzo mpaka wakirudi 2021.
Kuua. Na hadi akabeba kisu. Kai. Kwani walimu wa msachi mlikuwa mnasachiwa shule hadi mnasachiwa mna everywhere, mna frixiwa everywhere.
Hata sio hivyo. Alafu unajua kitambo ama si sana, ni mzazi alikuwa anakupakijia everything. Unajua ulikuwa unakuja unazimwaga hapo, anakwambia chukua hii na hii na hii. Sasa wazazi tumekuwa umepanga, umejua, yani ameweka mpaka kisu, amechukua kisu yako kwa kitchen na una information.
Wazazi wa siku hizi hata do they care? Hata hujui kisu imepotea, wewe uko tu. Na kwani mwingine mwenye alikuwa na mashete naye alikuwa anataka kumaliza deputy.
Surely. Imagine.
Seriously, students, what's wrong? Parents, nini bana watoto wenu?
Unajua ukiwa na shida na unajua kitambo tulikuwa tunaenda tuna siku na kale ka box kale sijui inaitwa nini.
A suggestion box.
Unaweka tu hapo kama unaambia tu mwalimu ampe 6 days au unaona watatake actions.
Na respect kwa walimu ilienda wapi? Kai.
Unakuwa tu kama mtu mwingine. Unajua kama urespect mzazi, don't respect mtoto aku respect.
Sisi time yetu ilikuwa hata by the way, come but walimu sahi, please.
Si ndio?
Your duty is to teach and go home. Story ya discipline acha wazazi.
Alafu unajua
Juu by the way ukianza kudiscipline mtoto mwenye ameshinda wazazi wake, wewe utafanya aje?
wewe utafanya nini? Alafu kuna wenye wanawafail.
Alafu pia kuna walimu pia wao waelewi, like the teachers were too harsh. Like mtoto wale utake mtoto akuexplain kwa nini hajafanya hii na hii. Like you are ever to have kumtwanga mafanya nini?
You don't have time.
Na boys, ai walikuwa wanatwangwa. Hana time ya kumsikiza chini pa pa pa. Mbona hujafanya assignment?
Baslap.
Hata uzuri kama mtoto labda kulikuwa na issue na stima ama kulikuwa na issue na home, maybe kulikuwa na problems za nyumbani, maybe his parents ama her parents fought all night, mtu hakupata time ya kufanya assignment, wewe uko tu hapo unamtwanga tu.
Alafu unajua Ama pia mzazi alimwambia nikuone ukifanya hizo homework zako hapo.
Hey, at least sometimes yeah.
Sasa atafanyaje na hajaosha vyombo hata wewe utapiga hizo hesabu.
Sometimes as a teacher, yes, punishment ikwangi tu everything, like kila kitu ni kuchapa kuchapa, hapana.
Kuwa reasonable by the way.
At least sometimes uliza mtoto what happened, why didn't you do this? At least akuelezee what, yeah, at least hapo kutakubati, si kila time tu ni kuchapa tu viboko viboko viboko, hata kneel down nini.
What kind of a reason? Unaona Kiboko. Si hata makanga saa zingine anakuhurumia. Uko na ngiri, hana change. Sasa shida umekupayukia hapo.
At least sometimes, at least better, at least teachers be fair with students, yeah.
Takwambia tu uende tu na hiyo ngiri yako juu sasa atafanya nini? Si be fair. Kama wewe mwenyewe ukiweka kwa hiyo viatu za huyo mwanafunzi, hiyo homework utakuwa umeifanya na labda wewe ndio mama kwako, ndio baba, una bwana for example, wewe ndio kila kitu.
Wewe ndo kila, but then kuna watu yeah, wewe ndo kila kitu. Wewe umekuja hapo tu na stress zako umeleta kwa mtoto.
Sasa unaweza kuelezea mtoto hapo, wewe unajua nini? Unajua niko na kazi mingi sana sijui ya kufanya 1 2 3.
Eh.
Sasa akijua tu. Unajua ni serious.
By the way, sijui watu wa by the way, unajua hii time mtu amekaa home ni muda 9 months.
Hii ni wow, mtoto alifu.
Kwa society ya bangi, society ya pombe, society ya nini, yani kila kitu na happen.
Anything can happen. Hakuna kitu.
Violence, but then unajua pia violence home, maybe mtoto aliona wazazi wake wakifight every time, anaona ai, kumbe watu fight.
Ama kuwa hata provoke. Tu anakwambia tu kikitu huko.
Mtoto pia
Kikitu tu.
anaiga hiyo nini tabia ya wazazi kuchapana chapana, anakuja analeta home, analeta shule violence.
Na kusemanga huyu mtu ni mimi ananifanyaga huyu nitaua.
Mtu ataona nitaua.
Unajua kusemaje utaua? Unajua mtoto ajui ati kuna kuua ni kusema aje.
Kumbe kuua kama babangu anaweza ua, mbona mimi nisiue?
Kuua ni kukill. Na nakuua wewe mwalimu.
Na ni rahisi tu kisu tu, natumia tu kisu tu.
Kisu tu.
Machete tu.
Anasahau kuna mahali anaweza kudunga yenyewe before ukufe, uta take time. Nani ataumia si ni wewe? Na hii mambo ya kwenda watu wanapigana achana tu nao wauani juu sasa.
By the way, kwenda kwa tunaenda kuingilia katikati. Kama mtu anapigana, by the way mimi siwezi.
Atukifanya wewe ndio ule mzee.
Kai mimi nione fight tena nijiingilie katika wanikate mkono bure ama niuawe, aki siwezi.
Kwanza visu.
Acha kama watu wanapigana, wacha wapigane tu.
Sasa imagine. Yenyewe ongelea ukiwa alafu ya bure ya kujitakia.
So yule aliingilia kati, wana sasa pia akakatwa tu visu ya bure tu. Kujitakia.
At least this society of ours, like, it's so rotten.
Inafanya
Sijui tutakimbilia wapi.
Everybody is like, nataka kuua mtu, nataka niue huyu, nataka na ujue by the end of the day tukiwaua, sijui hata nini una gain.
Guy.
Sasa Kameta imejaa, unaenda ukae wapi?
Kwani yani what happened to life? It was so precious and valuable. Mbona siku hizi life imechukuliwa tu hivi hivi tu?
And I think ni kila mtu venye kila mtu anakuwa, hii maisha ni ngumu, hii sijui nini.
Huyu Yesu si arudi haraka aki Gai, atakuja lini?
Hivi venye kumekaa sioni akirudi haraka.
Atakuja kama watu washamaliza wote.
Tushauana, si wote tushaenda shule.
Wow, that's so bad. Anyway, there are various ways on how to prevent violence in our schools.
Yeah.
Number one, parents, talk to your children.
Yeah. Talk to your child.
Ongea na watoto wako.
Ongea na mtoto wako.
Ongea na yeye umjue vizuri. How well do you know your daughter or your son?
Ati venye
How well do you know your child? Eh?
ati namjua, ati mtoto wangu hawezi fika kule.
Ati mtoto wangu hata haezi iba.
Kama ukijua mtoto wako akitoka hapa in a second anatakuwa amevuka lami, ameenda na atarudi.
How long do you spend with your child? Unajua mzazi kama wewe anasema mtoto wangu hawezi fanya nini, hawezi fanya nini. Aspendie mtoto wake time, kila time ako tu job. Akitoka job ameenda msengenyo kwa jirani, ameenda ama nini, yani ako tu ever busy.
Ati juu kwake akuje in 10 minutes.
Anakuja tu kwake, anafika tu jioni.
Ya kuoga na kurelax. Hivyo tu ameenda.
Daddy kuna nini, mami kuna nini, akule aende.
Aende.
Aende alale. Kumbe mchana usiku mchana mtoto hushinda akiiba, mtoto anashinda akifanya vituko, ana smoke bang, anafanya nini, wewe uko tu. Ana impregnate watoto wenyewe, hata haujui.
Imagine.
Haujui friends wake, haujui hata shule yake hata anafanya, hata hujui hata headmaster shule yake ni nani.
Hujui ni nini anafanyanga.
Haujui principal ni nani.
Hujui akiwa free, unamuuliza, learn to talk to him.
Haujui ni nini. Hujui hata simu yake anafanyaga nini na haujui ana watch nini.
You know nothing.
Yaani you don't know anything. At least talk to your child.
Na ndio mpaka unapatana na mtoto tu akikuuliza, anakuambia tu, "Mom, you don't know me."
You don't know me.
Yaani mpaka unajua sikujui na mimi nimekuzaa.
Huh?
Kuzaa is one part.
Imagine. Kuzaa yes issue.
Si issue.
Kulea, my friend, ndo kazi. Hata wamesema wahenga wamesema kuzaa si kazi.
Eh. Yeah, kazi ni kulea.
Kazi ni kulea, my friend.
Na wacha nikuseme tu kazi ni kulea.
Kazi ni kulea.
It's a responsibility.
Yes.
Si favor, si ati ni favor unamfanyia.
It's a full-time job. It's a full-time job.
True.
Right?
Na hakuna kuretreat. Hiyo ukianzia umeanzia.
Hakuna ukianza umeanza. Sasa kama hutaki uzazi, my friend, hata usizae.
Yes, abstain.
Juu hiyo kazi ni ngumu.
Usijaribu.
Sasa at least talk, have that open communication with your child. Mwongeleshe. Muulize about view, vile ana view world. How does he view the world? Muulize open-ended questions.
Kama
Tumia phrases kama tell me more about this, about drugs, ama yeah, tell me more about that.
Alafu sasa ukisoma ulikuwa unaulizwa, okay, mwalimu hataki kukuonyesha yenyewe wewe ndio ushikanishi, lakini anakuambia shwari.
Hey, nataka aone how well do you understand these things. Like, want to hear more about the understanding about things.
Si ndio? Anataka kujua wewe uko na take gani na hii story.
Yeah, muulize, what do you think about drugs?
Sasa mtoto
What do you think about smoking? What do you think about sex? Yaani at least uliza mtoto wako.
Anything. Unajua ukimuuliza ile majibu atakupatia itakuambia anajua nini, na kama anajua hii obvious useme ajui ABC.
Yeah. Utamuelewa vizuri. Yes.
Kama anajua A, anajua kuna ABC mpaka Z.
Usiassume. Kwanza mtoto wa saizi, mtoto wa 5 years ukimuuliza who is a boyfriend, atakuelezea, atakwambia vizuri boyfriend nani na wanafanya nini.
5 ama 2. Hata 2 years anajua.
Atakwambia na wanafanya nini. Watoto wa siku hizi wale wenye utamdanganya ati
Hey. Usijaribu hata.
mtoto ananunuliwa kwa shop ama je anatoka hapa, anajua vizuri mtoto anafomiwa na mtoto anazaliwa.
Ati anakuja na ndege. Kwanza anakwambia
So anza kuexplainia vizuri.
Na anaweza kuexplain all the process. Wacha wewe tu. Na hata ogopa wewe una sita sita sijui nini sijui nini.
Ati atakwambia direct. Leo utashangaa, huyu ndo mtoto mimi nilizaa.
Kwanza hata mbele ya watu.
Huyu mtoto mimi nilizaa. Kama ni kitu kingine. So mzazi usiogope mtoto wako. To have that open, yani ongeeni tu kama watu wakubwa.
Ongeeni tu. Even if wewe unaona it makes sense, to your child ina make sense.
Utaele. Yeah. It makes sense.
So imagine wewe unaona it makes sense.
At least muulize kazi yake shule, hebu angalia ana perform aje shule. Know about his friend, muulize about your friends, uliza about activities yeye hufanya, kama ni ametoka shule anafanya nini?
Eti. Hata wewe uko tu hapo.
Free time anafanya nini? Huko tu hapo unasema mtoto wangu tu hawezi fanya nini, hawezi fanya nini.
Ati mtoto wako nimemfunza, nimempeleka kanisa. Kanisa for what?
Ati mtoto wangu anajua kanisa.
Unajua venye mafadha ulisikia tu mwingine alishikwa hapa juzi amerepu watoto wake na ni sijui ni na ni mkorino shwari.
Imagine, alikuwa pastor. Na mimi nilikuwa nafikiri Wakorino ni wazuri. Kumbe ni lakini kai.
Imagine. Na he's very old. Yaani lakini sema kwa
Si hadi kuna sasa kuna father mwenye anasema tu priest au wakato mwenye aliua mwanamke.
wakabo ya alafu na ni priest na anajua kabisa kabisa hafai kuonana na mwanamke.
You can imagine. Alafu ya mtoto wako mwenye hata hajui Bible, unaanza kumwambia ati mtoto wangu huenda kanisa hawezi fanya some things. My friend, have time with the kids.
You know, yeah.
Unajua katoka kiongea utajua mtu kumbe ana view vitu hivi na hivi.
Usisemange ati mtoto wangu tu ni kichwa ngumu. Hakuna kichwa ngumu iko hapo.
Hakuna.
Mfunza kama ni kichwa ngumu ya kujiekelea, itoe.
Hey, muulize about violence. Anatake aje violence?
Ati si mtoto anakwambia ati mtoto anashika hichi sifanyi, alafu na wewe uko tu, hey, ni sawa.
Ama anaelewa nini about violence? Na wewe uko tu. Ama tukakona hasira kana kurusha kikombe, kana kurusha kikombe kwa ukuta.
Ujui vile atafanyia mwalimu, na hiyo kesi itakuwa nani? Na hiyo ama akufanya, unajua siku hizi hata si mwalimu, kitambo nilikuwa ati atafanyia huko, sio.
Itakuwa ya nani?
Sasa hizi ni wewe. Anachukua basi anakuwekelea vibaya sana.
Wewe mwenyewe ndio utaslitiwa tu throat hapo na utashangaa. So at least have time. Usingoje mtoto wako akuja aanze kuuliza ati mom, no, sex ni nini ama mom sijui nini, drugs ni nini, mbaya aje.
Anything, any topic that comes around.
Usingoje mtu akuja kuulize. Juu atakuwa maybe asha experience already.
Usingoje.
So at least anza sahi.
Hata ni wewe utakuja kumuuliza hiyo story.
Hey.
Akuulize sasa unaona hata unaonanga venye ukianza story ya sex addiction sijui nini. Venye tu face yake inakuwa ukimwangalia tu venye ameaccept hiyo story uko. Unafaa ujiweke kwa anajua. Alafu ameshindwa kwani uliambiwa na mtu mahali aliniona.
Hey, sasa hey.
Unajua sasa ukue wewe kuwa tu CID.
Anaanza kuwa guilty. Mbona mama kwani amejuaje?
Sasa ndio kunishukushuku aje unajua?
At least ongea na watoto wako.
Muonyeshe unajua, unamjua hata kama umjui sana, unamjua. Ndio at least
At least hata akianza kujiengage in such thing, and atakuwa anashajua mamangu aliniambia hivi na hivi si vizuri, fanya hivi na hivi si vizuri. At least anza kuongea nao at an early age. Usingoje ati mtoto akuwe mkubwa ashaanza ku experience ama ashaanza kufuata ndio unaanza kalisha chini mtoto muongeleshe.
Ati ndio unaanza hata sikiliza hata atashinda unasema nini?
Atashangaa huyu mna ananiambia nini? Kwani anajua vile mimi na experience hizo vitu.
True.
We.
Discussion.
Yes.
Discussion, discuss, ongea na talk to, ukiongea na mtoto wako yenyewe hata vitu zingine wewe hujui anakuchanua. Si ati wewe ndio sana.
Na wewe mwambie mtoto kuwa honest. Kwanza wa age ndogo hapo kuanzia 5 to tuseme 3 to 10.
Tena hapo ako honest.
Watu kuwa honest, anasema vile, yani vile iko.
Anything.
Vile iko. So ndio age mzuri ya kwanza kuongelesha mtoto na mwambie mambo na hivi na hivi na hivi.
Hata angoje umuulize.
Lakini ukingoja afike huko ma 12 yuko ashakuletea mtoto hapo ndo unaanza kumwambia mama sijui sex ni mbaya.
20. Ndio siku hizi atakiwa na
Atakwambia mbona hukuniambia mapema?
Tena atakuuliza mbaya na nini?
Mbaya aje?
Sasa ati mbaya. Mbaya aje?
Na hukuniambia mbona ati drugs ni mbaya, mbaya na nini?
Ati mbaya na nini?
Na maybe huwa anaona mbi watu wakilewa, watu wakikunywa pombe tu na hakuna.
Kunywa drugs. Unamwona mtu fulani mlevi ameni addict. Sasa unaona huyu hajaanza jana.
Alafu naambia unaona vile health yake ni mbaya.
Hiyo ni process.
Unaona vile anavuta sigara, vile health yake, unaona vile ina affect lung. Yaani mwambie effects za hizo vitu. Kama ni bangi, inaweza lead mtu hata auwe mtu, inaweza lead mtu afanye vituko.
Si ndio?
At least mwambie na umkataze.
Muonyeshe future has big things.
Yes.
Yaani ongeeni tu kitu yenye pia wewe unaona this kama si compare stories kama zile tuko naambiwa sijui usiende nje usiku, sijui kuna mwizi.
Yeah. Ati sijui nilipata A, ati nilipata A shule.
Sasa hizo wanataka tu uharakishe.
Ulipata A na hata maybe hata hukusoma ukafika hata high school.
Gani?
Umedanganya mtoto. Ati nilikuwa mwerevu na mtoto sasa chambui na akili imetoka kwako. How? Ati usikae nje hadi saa ngapi sijui ni nini.
Imagine. Na hii Nairobi 24 hours ni kama mchana.
Shit. Mtoto siku hizi kama wa kitambo, siku hizi these are digital world. Mtoto kanajua kila kitu kwa juu, ni kama alikuwa katumbo kanasikia vitu ama nini.
Sasa jua kama unajua 99%, mtoto wako anajua 100%.
Mtoto siku hizi usiaye asema mtoto wangu ni innocent.
Si ndio?
Wangapi wameuawa na wazazi wao wanashangaa, wanaambia mtoto wako ni mwizi hasikii.
Imagine.
Mtoto ni mwizi hasikii.
Asikia.
Mtoto wako anavuta bangi hasikii.
Wakati ataona imekutendekea,
Ile siku sasa atapatikana sasa ama ameuawa tujue alikuwa mwizi ndio ataanza kusema
najua pia wewe utajionea hapo. Tutasikia kwa news.
haya. So number 2.
Set clear rules and limits on your children.
Yes, lazima mset rules and limits.
Mtoto ajue ni nini mpaka wapi. Unajua kuna limit yako. What is expected of you?
Yeah, they need clearly defined limits na rules. Inafaa wajue tunafanya hivi, and I like yeah, what yes.
Tuna expect nini kutoka kwako? If you do this, what do you expect?
Yes.
Sasa kama mimi niliacha nikasema hapo mtu asitoe hii glass hapa, mtoto akuje atoe. Unajua he or she owes me a explanation.
Alafu joto kuwa curious.
Nilisema isitolewe hapo. Mbona ulitoa hapo?
Mbona mimi ni nisitoe glass? Mama mwambie usijaribu kunywa hii maji ya hii mkebe. Ataenda kunywa anashangaa how come naambia nisikunywe?
Si ndio?
What atakata, yani watu wanakuanga tu hivyo curious.
Wako eager kujua nini wewe unasema. So wewe ukipata amekunywa uko tu, ai kadadi ulituiko. Hapana, muonyeshe from that point.
Nilikwambia usikunywe.
Muonyeshe from that point. Hii kitu nikisema isichukulie.
Hadapi wewe. Venye inafaa mtoto wa comply na ikue consistent, like ikue hivyo.
Don't change. Unajua kuna watu wana change change.
Ikue hivyo.
Unaona, ukiwa kama wewe ndio mzazi, si wewe ndio obvious huta create on your own. You have to involve your kids kutengeneza the rules so that watafuata.
Of course. Yeah.
Unajua huwezi pangiwa kitu venye tu mimi usinipangie. Kama huja involve usinipange.
Like isikuwe ni kama dictatorship.
Si ndio? Wa involve ndio mwenye hatafuata, you know how to deal with. Si ndio?
Kwa hiyo ndio hata asipofuata naambia sio mwenyewe ndio uliweka hii. Sio mwenyewe ndio uliweka hii rule, lakini mwambie ukikosa, what do I do?
Eh. Eh. Na tuliagree na hii nini?
Nikikupata umeiba sukari nikufanyie nini? Eh? Kenyewe ukaseme aseme ni wewe ndio ulikosa, wewe ndio ulisema.
Unamwambia soma rule number 4 venye inasema tulisema aje. So hiyo punishment yenyewe sijakuonea, si ndio?
Ni wewe ulitoa. So ina make this to be effective. At least allow them to take part in that.
Yes. Settle. Then
Involve them in your rules and whatever, in setting rules and whatever.
whatever you are making, si ndio?
Yes, involve them.
Then the overall kwa hiyo ni discipline.
Yes.
Discipline is effective. Kama wewe kama mzazi ufuate hizo rules umetengeneza, una expect mtoto afuate kweli?
Aje sasa. Na at least make him or her understand why mmeset hizo rules and limits.
Hawezi. Sasa kama for example, if you don't control your anger, wewe ni ule msee, aki nitakugonga, nitakuua. What do you expect huyo mtoto wako akasirika? Ata behave kama wewe.
Sita pia atakuua, jinsi wewe umesema nitakuua.
Si ndio?
Pia akikasirika, si atakuua.
Atakuua.
Jana sikia mama akisema I will kill you.
Na unajua mtoto akisema ana mean, wewe unaweza kuwa umean.
Wewe labda unaweza kuwa na joke by the way, unasema nitakuua, wewe una joke. Lakini yeye naye anachukua ni kama mama anaweza niua. Pia naye kwa amekasirika atakwambia nitakuua. Na anaweza kuua real.
Kuwa na yake itakuwa real. Yake ni real.
Atakunyonga hapo utashangaa.
Unajua juu kukufa ni kufanya aje?
Maybe hata kuelewi.
Unajua naona kama utafufuka in the next minute. Ye akikugonga off na yeye umemwambia pa kugonga ni hapa nyu, utawekelewa tu kinini kibao.
Takuweka huku juu huku kwa kisogo na utaamka.
Then the other, if you don't manage stress, kama wewe ukishikwa na stress kidogo, hujalipa rent, sijui utafanyiwa nini, sijui school fees maybe kama tu wenyewe.
But at least mzazi unafaa uonyeshe mtoto wako role.
Si ndio? Be a good example.
Yeah, at least be ujue ndo unaona ndo kioo ya huyo mtoto. Whatever you do, ana emulate from you. Sasa ukifanya mambo kama sasa kama hujui nini anga, hujui control ya anga, hujui kumanage stress, hujui kufanya nini.
Kumanage.
Sasa mtoto akiona vile unafanya, hivyo ndo atafanya.
Atakukope. Na mtoto ni exactly kama wewe.
Hivyo ndo ni copycat.
Hapo unajua mtoto ni fresh, kama mind yake ni fresh. So kitu yote mbio mbio. Wewe mtoto.
They don't forget by the way. Watoto wako funny.
Si ndio? I forget.
Hata kanajifanya ni kama kaoni kabisa aoni.
Mtoto kamepimia.
Lakini kana tap tu na kamacho tu hivi kando kando tu hivi. Ona ni kama ako tu busy pia anacheza tu game, ako busy hata haoni.
Oi, ashachukua.
Lakini mtoto by the way, whatever you do, is what she will take. Yani mtoto anaweza kuwa mtoto anaweza kosa ku understand your words, lakini your actions, my friend, was not haraka sana.
Hata They talk louder.
So, ukiset your rules, whatever you do, be disciplined.
Be disciplined. Kuwa wewe unafuata, si ndio?
Yes, be disciplined.
Usimwambie kuwa irresponsible na wewe ni irresponsible.
Mwenyewe hauko responsible.
Ati wewe tu ndio kila saa majirani kwako.
Wewe ukikosana na bwana yako ukiwa na anga huko, ama na bibi yako ukiwa na bibi, baba na mama wakikosana, uko na sasa unakuja unatwanga baba yako, unatwanga mama mtoto.
Na hasira.
Juu huwezi manage your anger, hamwezi ongea tu vizuri kama watu wakubwa in your bedroom, unakuja mnachapachapa watoto.
Huwezi.
Sasa mtoto atakuwa pia ata grow up na hiyo violence.
Yes. Mkiona kitu huko, mko na ugomvi sijui na jirani, sijui ni nani, ama uliona kitu vile na bwanako mmeshene, sijui uliona huyo mtu, sijui nini shwe.
Ama bibi ajanini anasikiza.
Na mtoto wako hapo anasikiza. Sasa ndio ni mbaya, ataenda waambie, nasikia babangu na mamangu wakisema.
Na pia ataona kumbe watu kumbe ni wabaya, hata respect kama unaongea vibaya kwa teacher, mtu ata respect huyo mwalimu. Lakini unaongea mbaya, mwalimu ni mbaya, anafanya nini nini, anapenda kuchapa mtoto wangu.
Hawezi by the way.
Mtoto naye anasikiza na oh okay, but mama yangu pia anajua ni mbaya, kisu ndio hiyo pap.
Oh, kwa hiyo mnanitetea. Na si mbaya, ni mtoto wako mbaya ndio.
Na si mbaya.
Mwalimu hawezi kugonga bure.
At least wazazi msikuwa mnaongea mbaya kwa walimu mbele ya watoto wenu. Juu mtoto atachukua hiyo kisu ataficha akisema babangu si amesema, mama yangu amesema, kuja kumaliza mtu.
Si amesema. Si amesema akigonga mtoto wangu tena nitamuua. Wacha nikuue.
Mnapigana mbele ya watu. Unajua kumbe kupigana, kumbe naweza tumia kisu kuchapa mtu. Kumbe naweza tumia, at least mtoto asi grow up na hiyo violence. Uko na stress, wewe ndio wewe umetwanga mavikombe huko, umefanya nini? At least don't do that.
Ati una expect tu mtoto tu from godly, from sijui heavenly afanye how?
Yeah. Be a role model.
Na huko ndio industry kwako kwa nyumba, ndio industry unatengeneza, una mold venye unataka. Don't expect miracle.
Stress kidogo umeitisha daddy ndo niletee pombe, unatoa mtoto pombe.
Pombe. Ati juu white spirit iko tu hapo kwa mlango yako.
Surely. Surely. Sigara ndio huyo. Wengine hata wanafuta na choo bangi.
Mimi namwambia ichukua.
Please don't do that at home.
True. Yeah.
Yeah, alafu number 3.
Know the warning,
Know the warning signs.
learn signs.
Hapo sasa ndio unajuanga huyu mzazi anajua mtoto wake vizuri. Unamjua vizuri, unajua his habits, unajua his likes and dislikes. Do you know?
Kama watu wewe ndio yule mzazi yenyewe unakaa ushago, watoto na familia yenu, wewe na bwanako na wewe na bibi yako.
Unafaa usipe na mtu ujue his normal behaviors. Ndio at least akichange utakuwa ushajua there's something wrong.
Kwanza wewe ndio utakuwa wa kwanza.
Wa kwanza kunote there's something wrong.
Unamuuliza, sio ngoja wakati uanze kumwambia kwa story. Na nilionanga ulichange.
Unangoja akishajinyonga unaanza kusema mtoto wangu by the way alikuwa na habit fulani.
Ati
Hakuwa analala.
unamsaidia na nini hapo? Eh.
Hapa damage ishafanyika. Kama wewe mwenye mtoto wako alikuwa sema ati mtoto wako alikuwa anashinda na vinyasa tu.
Ati ako tu amejifungia.
Analala tu, amejifungia kwa nyumba. Mbona hukumuongelesha hiyo time? Unangoja akufe unaweza kuambia watu.
Wewe ulikuwa unadhani saa hizo ni free time. Yaani ako idle.
Ati free time. Na mtu bibi hajai lala hivyo. It's not his habit. It's not normal behavior yake.
Eti. Unaona tu mtoto amelala from morning mpaka jioni. You don't mind.
Oh, mtoto wangu anapumzika.
Kupumzika nini?
Analala tu.
Unajua
Ama kuna kazi mingi pia anafanya kwa room yake. We.
kazi gani? Kama kazi hujapeana wewe mwenyewe.
Hiyo kazi anafanya pia atakuwa na hiyo kazi anafanya atakuwa na watch how to kill someone na wewe hujui.
Usiseme ni kazi unapea mtoto. Oh, by the way, ile sijui inaitwa sijui nini hiyo
Sijui nini killing Eve, sijui three ways of how to do what. Why would you be slaughtered like a cow?
Don't believe.
Ama like a chicken.
Ati.
So at least know the sign. Maybe kama mtoto wako alikuwa na tabia, maybe mtoto wako akianza kukuwa na tabia zingine tu funny funny, maybe akiona tu paka huko mbele ametwanga, akiona dogi na kitambo alikuwa anapenda hizo mbwa.
Imagine. Ama hapo anajiuliza ziko tu na hapo.
Jiulize question mark.
Imagine.
Ukiona sleeping ako na maybe na sleeping disorders,
Ako tu na alikuwa mpole, ameanza kupiga piga kelele.
maybe eating habits zake siku hizi, ama siku hizi hakuli.
Sijui ako na drama drama sijui za nini.
Alikuwa na appetite, siku hizi appetite yake hakuli, ama alikuwa anakula kidogo, siku hizi anakula.
Eti.
Unajua kuna mtu anakula sana akiwa na stress.
Yenyewe, si ndio? Na akiwa na stress ama ametumia bangi anakula sufuria mzima anaona kama ni chakula kidogo.
Wewe uko tu. Maybe alikuwa mtu mwenye alikuwa anapenda sports, clubs, hizi anaenda games, siku hizi haendi. Ama withdraw from his friends. Maybe ame withdraw from his friends, hataki mambo ya rafiki kabisa. Jiulize why?
You ask yourself.
Why is that happening to my kid?
Learn. Tunasema tu, nasikia tu naumwa na kichwa, labda ni njaro.
Yeah.
Ni njaro.
Ati. Ama maybe by then inaweza by then hiyo kuumwa na kichwa na tumbo. Inakuwa ni stress inamaliza.
Inaweza kuwa ni stress by the way.
Muulize mbona siku hizi ako na hizi chronic headaches kila wakati na tumbo nini nini.
Amepata ulcers. Yeah.
Jiulize.
Ati mtoto wangu anaumangwa na tumbo since when?
Kwanza kichwa. Ati siku hizi ameanza kuwa na shida na mnacho mapainkiller tu na we.
Tumbo since what? Namwachia tu mbao.
Muulize shida ni nini?
Yeah.
Ako na issue zingine.
Maybe kuna kitu alikuwa anatumia na juu ame withdraw, kuna hizo effects, kuna hizo vitu zinafuata.
Inauma. Ama anafikiria sana, so kichwa ndio kufikiria sana, anapanga vile ataua mtu.
Si ndio? By the way.
Ama mtu anaanza kucheza tu na ma weapons hapo, makisu, mamashete hapo, mapanga, unafikiria anacheza tu nazo tu hivi hivi. Kumbe ana plan.
Anaanza kuona kama nitashika aje.
Nitashika aje, nashika hivi, nashika hivi, ama anashika aje?
Sasa
Wewe uko tu hapo.
unaona ati ameanza kuwa martial arts, sijui martial arts. Utanyongwa.
When your parents be kid with their children, utanyongwa.
Utanyongwa ushangae. Si ndio?
Yes.
Hata wewe saa zingine inaga taekwondo juu yenyewe. Wewe hii maisha ni risky. Mtoto akileta nyefu nyefu namuonyesha man.
Mtako.
Wako akifika age fulani, msipitanage kwa bana yeye, unaona? Kwa nini place zingine hapana, msiingiane sana, mtakoseana heshima. Unaona? Si ati wewe uko hapo, mtoto wako ni 20 years, sijui 18, 17.
Mtu ameenda bana mtoto.
Niingia hapo kwa bedroom yangu nipatie, hapana, wacha ikuwe ni kitu haelewi.
But then inafaa kuwa na alafu pia hufai kuingia.
Unaona? Haelewi ni nini na nini iko place fulani na fulani na fulani.
Do something with your children.
Don't trust your kid so much. Anafanyia kitu ushangae.
But again, ina depend with how you brought him up. The upbringing.
Ya, ina maana.
Sasa kama uko unaongelesha mtoto wako hujui kama kanaweza ua, hujui kabisa.
Eti, na sasa unamepokea tu ugali omena hapa, atakunyonga.
Na atakunyonga.
Hey, usicheze. Then there's another one. Don't be afraid to parenting ama to be a parent.
Yeah, don't be afraid to parent, my friend. Usiogope kuwa mzazi.
Usiogope. Usiogope. Kama ulikubali, I don't see mbona unaanza kuogopa.
No, kama ulikubali. Yeah. Know when to intervene. Na time.
Wewe unaendelea kuwa mdogo.
Wewe uko na stress ya kazi, hauna haja hata na mtoto.
Za kwako, ya maisha.
Yaani hata unasahau you are a, unajua hata kuna usahau ni wazazi.
Unaona sasa mtoto kaja, si ndio?
They forget they have children.
Uliachia watoto wako, sijui grandmother wako mama yako akulelee, ukajisahau.
Ako huko ama mwachie house girl, yeye ndo mama watoto. Unawachia tu watoto, una shughuli na watoto wako. At least know when to intervene. Kama mtoto wako anaanza kuonyesha tabia zingine na some tabia zinaweza harm others ama tabia zina harm yeye mwenyewe.
Funny funny ya attitude, ako na attitude. Kitu kidogo anaifanya kubwa. Yuko.
At least intervene.
Know when to step in, know when to intervene.
Muulize. Yes.
Take actions, wacha kukaa tu.
Ukiona ameanza kuwa tabia zingine tu mbaya za kuharm, maybe anajiharm ama anaharm wengine, do so. Intervene, uliza shida ni nini, muongeleshe, at least asiharm others. Isikuwe another damage.
Si ndio?
Uanze kuregret, I wish I knew.
Yeah. And if you are a parent yuko,
Alafu unajua pia kuna zile mtu anaweza kuwa na issue yenye sio peke yako unaweza manage.
si ndio?
Inaweza kuwa out of hand. So at least involve other people.
Si ndio?
Unaweza involve mwalimu na maybe a professional health worker.
Wale hao wanaitwa sijui ni nini, hao.
Wale sijui ma therapist ama ni manini. Unaweza involve hao watu wakuja ongeleshe mtoto kama wewe mwenyewe huwezi.
Si ndio? Don't fear. Unajua advice sijui ni nini au professionals.
Don't
Una hiyo pesa, usiogope.
At least jaribu. Jaribu.
Unajua utaenda tu uambie professional ni nataka usaidie mtoto wangu. Si ati akona hiyo shida, lakini naona tu kitu fani. Usinicharge pesa mingi kama hiyo shida ni kidogo.
Pia ni mzazi, pia wanakuwaga wazazi, atakuelewa.
Unaona? Pia ni mzazi.
Inaweza kuwa na issue mbili ishapita, wewe huwezi, it's beyond maybe talking, inahitaji tu maybe a professional health worker.
Beyond you. Iko beyond you. Yeah.
Maybe nikashakuwa addict wa drugs.
Si ndio? Sasa zingine pitieni hospitali, akuuliza mama tunaenda.
Hey.
Sisi tunaenda. Unapiga tu maraundi, unaambia tu tunapita tu. Unaona ukimwonyesha hivyo, hiyo siku nyingine akiwa na problem atakwambia yeye na anajua babangu ananipelekanga hiyo hospitali.
Ama kuna stress yenye haezi ongea.
So akiwa na shida atakwambia tu nisaidie 50 bob. Usiulizange saa zingine ni ya nini, lakini unamfuata. Unajua ukiwa mbali utamfuata tu pole pole uone ameenda wapi.
Uona anaenda wapi?
Lakini muonyeshe if you are sick go to this hospital. Si kumwambia na mdomo. Ukiwa mgonjwa kimbia pale. Sijui kidogo. Pitanga tu na yeye.
At least vitu zingine onyesha mtoto the way forward.
Sio, if you are pale
Na mtu kama unajua baadhi kuna mtu anaweza fika mahali anaweza kuwa na stress mpaka hata hawezi ongelesha mama yake, hawezi ongelesha mtu. Lakini hao ma health workers wenye wamekuwa professional wanajua vile wanaweza handle such things.
imagine. Wenye wamesomea, wanajua wenye wanakuambia.
So ukimpeleka kwa huyo mtu baadhi atamsaidia. Lakini ukiwa tu hapo tu unasema tu
Unajua kitambo ulikuwa unaandikiwa polisi kama sijakosea. Ulikuwa na ama headman, unajua anaitwa headman ama chief.
polisi.
Anakuja tu anakuuliza, anakwambia fulani kuja hapa, wewe unakuja sasa umeshtuka.
Akuongeleshe.
Hata hujui umefanya nini. Na hakukuwa na hao wenye wako sasa hivi tu saizi hawa psychologists.
Kesi mashinani. Sasa hivi watu wamesoma, ma psychologist wamesoma, wako wana read to mind ya mtoto.
Wako. Sasa ulikuwa unaenda kwenyewe anakuuliza swali uko, sijui ni mjibu, lakini because amekuita hivyo vitu venye amekuita iko like hey, anajua kila kitu. So unamwambia everything.
Ama juu ni uoga wa uoga wa chief ama askari.
Askari. Ati unaandikiwa tu askari.
Naamua tu unasema tu.
Imagine wewe na hiyo kijiji yenu wetu ndio uko na askari. How special are you?
Imagine.
So unajua uko at high risk. So kama wewe ni mzazi uko na hiyo responsibility. Unaona hiyo iko beyond you.
Yes. Kama kitu iko out of hand,
Sasa ndio mtoto wako ni mwizi lakini unashuku tabia zake. Unaona?
Please tuongee na watoto wenu.
Mfuate.
Intervene where necessary.
Intervene. Be a parent.
Yeah.
Ukiwa mzazi you take responsibility.
Yes.
Acha kuwa tu wewe ni ule tu mzee wa kuinvest. Sijui nini. Hiyo pesa utakula peke yako, utakuwa hata mtoto ukule naye ama wa majirani.
Utashangaa.
Unajua majirani nitakwambia, "Ai, si uliamua kukosa kulea watoto, tuko hapa.
Si ndio?
Tupatie tujibonde."
Stay involved in your child's school.
Yeah.
Mara ngapi umeenda shule mzazi? Ni mara ngapi umeenda shule tu ukaenda tu kuona tu bila kuitwa juu ya makosa ama bila umeenda tu shule kuona progress ya mtoto wako na kuona tu mwalimu.
Ngumu. Kwanza ile siku tu ile tu ulisimama tu hapo ukaona kama mtoto kamejipeleka shule, kamejipeleka.
When did you last go?
Kwa jua wewe unijui. Wewe ndio utakuwa ukijipeleka. Hiyo story iliishia hapo. Do you know hata watu wanaandika mtu hata unatuma mzazi mwingine.
Njai kanyaga shule.
Unaenda shule meeting, niendee mpaka mimi. Unaona unampea hiyo ataenda hapo aseme na mzazi wa huyu alinituma.
Imagine.
Hata
Hadi mtu akifanya makosa jana babangu aje kanyaga anda anadanganya, anaita mtu wa boda anamlipa 100, anda anamsimamia sasa anakuwa mwalimu wake.
anakuja anakuwa mzazi wake.
Jana anajua mzazi wake hawezi enda shule.
Imagine. Hawezi.
You imagine. Show your children that education is very important. Yes, wasome.
Alafu unajua kama wewe mwenyewe haitoki kwa roho yako.
And you wish them
Kama hujaienda shule, unamwambia ende shule kufanya nini na wewe uendangi, na wewe upuzi, wewe uko tu na hii masomo ya siku hizi.
Iman, baya sijui nini nini imeharibika.
Unasoma sijui na hupati kazi. Sasa kama unamwambia hakuna kazi, atasoma aje, atatia bidii aje?
Aki.
Sasa unaambia mtoto do your best.
Use them your best. Do your best.
The government and me and my as a parent na wengine majirani tutakusupport. But if you don't,
Usimwambie ati oh sijui bila masomo hata unaweza kuwa bilionea.
sijui bila masomo.
Hapana.
Si kila mtu by the ako na hiyo. Unajua kuna mtu
You have to follow. Usingoje ati ukwenda shule ati. Sasa kama wewe ulifika class 2 na class 2 sasa ni bilionea. So ujiweke hiyo miaka alikuwa nayo yenye uko nayo saa hii.
ati ya kitambo. Na pia nje shule inasaidia. At least
Kama siku hizi kuandikwa house help lazima ukuwe na ID, sijui uko na at least form 4.
Ukuwe umemaliza form 4, sasa kama hakuenda utaandikwa na nani?
Sasa wewe uliachia class 4, sijui class 7, utaandikwa na nani?
So at least show your children that education is very important.
Si ndio?
And you want them to do their best in school. Na pia enda shule, fuatilia, hebu talk to his teachers ama her teachers.
Alafu Alafu jua society ya sahi everybody is learning, you understand? So kama wewe ni wetu hujasoma, haya uko kwa chama yenye imejaa ma professionals, unaona?
Imagine, where will you fit?
Mtu ako na PhD, ako master's degree, wewe uko tu hapo na ka certificate. Ili wanaongea vitu unaha.
Watu wakianza introduction ikianza, anaanza kila mtu anaanza na doctor.
Si ndio? Ama nasikia kuna opportunity, wanaona ni wewe tu uko kazi, unaona?
Sijui nani, professor. Wewe uko hapo tu.
So wanakuambia yenyewe hii opportunity inakuwa, unawaambia yenyewe huko. Acha tu wenyewe. Sasa okay, wanaona 1 2 3 uko sawa. Lakini kuna mmoja unawavuruta.
Lakini
Kuna mmoja unawavuruta because they have to go an extra mile kukuexplainia vitu na kukuonyesha.
yeah,
Unajua unaishingi kwa ile fear ya hapana, hapo nikiekelea kenyewe.
mi sijui kitu.
Unajua hata mwalimu anakuchanua, anakwambia hii ni 1 2 3.
So inaweza reduce your worth, your self worth.
Si ndio?
At least wacha mzazi mwambie mtoto wako atie bidii.
Yeah.
Fuatilia, hebu fuatilia shule yake ana perform aje. Fuatilia ana perform kivipi. Eh?
Kivipi?
At least usikuwe tu hapo tu unasema tu mtoto wangu, mtoto wangu, mtoto wangu.
Hata bora alienda Monday to Saturday.
Bora najua ako shule ako safe, ako kama lini mwisho ulipigia class yake simu ukamuulizia?
Ati ako usiende ati upate missed call ya mwalimu ndio maana unapiga.
Yaani ulipigia mwalimu ati miss call juu maybe amekosa, amekupigia juu maybe amekosa na kuhitaji shule ndio unaenda.
Eti.
Hapana. Usienda kitu juu ya makosa peke yake.
Wacha mtoto ajue mamangu sijui wiki fulani, lakini wiki haiwezi isha kama hujamuona akipita huku.
Hey. Eh.
Sijui anataka nini juu mimi alikuja akanisalimia akaniambia kuna uba.
Kana ubaya.
Lakini sidhani school fees ashalipa.
Kuwa rafiki wa eh.
Nini ingine anataka?
Mm?
Unamweka hivi on toes on toes mpaka anajua yenyewe shule ni kitu muhimu.
Mm? Kuwa rafiki wa walimu. Walimu unajua pia na mwalimu pia na akijua mtoto wako pia umemjua vizuri mnaongea.
Lakini kama wewe alafu
Akianza mtoto akianza kuchange shule mwalimu anajua, akianza nyumbani unajua, mnaongea, mnajua vile mtamsaidia.
anakuambia
Lakini wewe uongeangi na mwalimu huko tu.
usionyeshe mtoto ati wewe ni headmaster tu, ukilipa school ni headmaster ama ni bursar sijui nani, ukilipa school fees peke yake, nothing else.
Eh, kwisha. Ah, kwanza maybe tu kwa namba ya bursar juu kuna siku utampigia mwambie sina pesa leo, nitakutumia niokolee nisi hiyo hiyo tu, lakini hata ya mwalimu hauna.
Imagine wewe uko tu, imagine.
Haifai hivyo, inafaa kuwe rafiki ya mwalimu kila wakati, ongea na mwalimu.
Na watchman na cooks, wajua mtoto wako anakulanga sahani ngapi?
Hey, vizuri.
Si anakonga tatu na kuja kwako kwa nyumba anajifanya mzuri, anakula kadogo, sikulangi.
Atasikulangi. Kama kuna meetings usiwahi miss.
Usiwahi miss.
Hizo project za shule usiwahi miss.
Kwanza enda mapema. Unafika mapema ujue 1 2 3, si kufika meeting ni ya saa 3.
Late.
Wewe uko hapo
Imefika saa 8 tu kudu. Time wana serve food.
wewe ndio unafika.
Ndio umeingia.
You are too busy. You'll be too busy for yourself.
Inafaa kuwa stay informed. Kama kwa class projects, ma homeworks, mtoto ujuangi mtoto alipewa homework, uulizi.
Stay informed. You never know.
Inafaa nafika namuuliza, "Ma'am, hebu give me your books, I want to see.
Saa hiyo tu kabla hajatoa hata uniform.
Chenye mlisoma." Mimi mara mangu alikuwa anatufanyia hivyo.
Ay, si ndio?
Mother alikuwa kutoka tu kitu cha kwanza. Leta vitabu, aone assignment.
Wekelea hapo.
Mbona hiyo hajamark?
Unaanza na nini?
Mbona hajamark?
Mbona hajamark? Do you imagine hata ulikuwa unajimakia kwa barabara uko hey, nye hii nitaulizwa.
Mbona hukupeleka kitabu? Sasa inafanya
Okay, ni past, lakini unajua mzazi anaanzia huku previous mpaka uko date 9 na leo tuko date 20.
Sasa
Unashinda mzazi anaangalia date 9 ya nini?
Mbona kitabu haijawahi shikwa? Inafaa hivyo, mtu akifika mwambie assignment mlipewa ni gani?
Ni gani? Mlisoma nini?
Angalia, msaidie penye unaweza.
Si kumwambia saidiwa na jirani.
Na hata kuna nyata hawajuangi hata writing watoto wao.
Sasa ai, alidhani kazi yake.
Hawajui hata maripoti wanapewangwa lini, hajui kitu.
Kazi tu ni anaulizanga diary asubuhi, siku hizi wanaenda kuna diary asubuhi. Ile anasign hapo penye hata angalii unasign wapi. Wewe umewekelea signature mwisho.
Maji. Hebu walimu, wazazi, don't, no, don't.
Be a parent. Don't be afraid to be a parent. You don't owe anyone an explanation.
No.
Yeah.
Hebu mwende shule mjue walimu, jua watoto wenu in and out.
True.
Ki academically na pia socially. Ajue mtoto anakaaje.
Yeah. Yeah, academic day upatikani. You are too busy.
Academically uko busy. Time ya nini uko hata mtu anakudanganya tu, hata hujui ma event za shule hujui, mtu anakudanganya tu haujui.
Eh? Ujui? Hujui?
Unafaa mtoto akuandikie timetable hapo kwa wewe unajua saa 2, saa 8 mpaka saa 6 wako class. So hiyo masaa ni mzuri ya kwenda kuonana na boyfriend fulani na fulani juu hayuko.
Unaenda unamuongelesha mtu wangu anaendelea aje?
Si ndio?
At least wiki isipita kama hujakanyanga shule. Mtu wangu amekuaje?
Ati wewe kita mwezi closing day ama mwaka, by the way.
Hata mwezi ama term mzima inaisha, hata mtu unatumanga tu anko yake, anko yake, anko yake, ama sister yake, ama auntie.
By the way, ama jirani, si unaendea watoto nikujie na huyo mtoto.
Surely.
Hata mtoto anaboeka na wewe. Juu hajakuzoea, hajakuzoea.
Nashangaa huyu mzazi. Hata hawezi ogopa kufanya makosa juu anajua hata babangu hawezi hata kuja. Hata ajui hata mwalimu yoyote, sasa hata ataongeaje?
Ataanza kuulizia nani?
Ataulizia nani?
Ama anakudanganya class changu ni ule. Na juu yeye na yule ni mabeshte, anajua hata kuchomea.
Na si yeye. Si yeye. Anakudanganya ilikuwa number 1, na maybe ilikuwa number 1 from behind. Wewe hata hutaki, hata ushughuliki.
From behind. Anakwambia report books hazijatoka.
Ushughuliki kabisa.
How now?
Surely.
Yeah.
Parents, no. Style up.
Ati wewe ulipatia mwalimu mtoto. Ati ulisema nini zinakuja na kwa simu? Chukua hii simu ni yako. Hizo vitu za shule zinakuja unaangalia. You don't want anything to do with school.
Imagine.
Unaona shule watu wana mingle, watoto from different backgrounds. Kama hujafunza wako ataingia kwa hizo vitu mbaya.
Kwanza vile pia pressure ni mbaya. Kai, peer pressure is so bad. So hebu mkae na watoto wenu mwajue vizuri. Mtoto kama ameanza kumwona kama amechange tabia, ameanza kuanguka mtihani, jua there is a problem.
Yeah, true.
Usikae tu assume ati, maybe things are okay ama nini, ama ni change tu, people change, ama ni stage fulani amefika.
Ati vitu zinaenda happen.
No, hakuna cha stage.
Hakuna stage.
Inaweza kuwa ni shida inamsumbua na asemi na hujui.
Na asemi. Na wewe pia ujui.
Hebu kuwa free to your children. Usikwange tu wazazi tu wale wa, yani madikteta tu, kwambia kuja hapa, nini mbona fanya hivi kiboko, mbona fanya hivi kiboko. Lakini hata mtu hawezi, hutaki hata mtu aji explain aseme mama nilifanya hivi juu ya hivi.
Una time, una time, una time.
Hauna time. Don't be like that. Be a good parent mwenyewe.
Yeah.
Mtoto wako hata pia atafurahia kuwa parented na wewe. Asiku mwenye anafeel hata mamangu hata sijui anakaaje.
Si mama yangu mimi.
Mamangu hata sijui, hata mamangu ni mlevi tu, hata na time yetu.
Sababu,
Hapana, usikuwe hivyo. Onyesha mtoto wako your weaknesses.
jificha ficha zenye unaona yenyewe hii itawa affect. Si ati kusema hakuna siku hawatawahi kunywa pombe, watakunywa but
Kama ni pombe, kama wewe mzazi, wacha mwenyewe akunywe akiwa mkubwa, make his own decision. Lakini si ati alikunywa juu amekuona.
decisions.
Juu mama anakunywa hata ama aanze kunywa kwa nyumba yako pombe yako yenye umeona unanunua.
Yeah. Imagine yenye unabakisha hapo.
Kama ni pombe kunywa huko kwa bedroom, mjifungie huko kama ni masaa 6 huko saa 8.
Alafu
Ama kama ni lazima ukunywe, that is.
kuja kuwa umekunywa basi na usilewe na wewe.
Kunywa ama kunywa kwa club huko. Ile unakuja unaanza kutusi tu, unanuka tu, mtu anashangaa ni nini mbaya. Tunavuta tu bangi, unavuta tu mbele ya mtoto.
Yeah. Kama unaona itakukalia ngumu, fanyeni homework kwa simu basi, mpigie simu, muulize amefanya nini, unaona?
No. Be a role model. Yes.
Unamuinform kwanza, ndio ukikuja kuna less talk but actions zinaongea. Yaani unamuongelesha anasikia unanukia pombe yako yenyewe mpaka anashuku.
Just be a role model, by the way.
Hii yenyewe umenionyesha kweli nitapita kweli.
Hata siwezi. Siwezi pita.
Si ndio anashuku.
Hebu, kwani role models to your children?
Eh. Kama you take time.
Okay. Surely hiyo ni tabia gani utakuwa unaonyesha mtoto?
Muulize mama yake kwani nitakula mboga kila siku. Mtoto anashindwa.
Kama labda wewe ni single mom, umekuja na wanawake kila siku, wanaume unalea, umekuja na wanaume different men every day, every day anakuja na mwanamke, mtoto akiona hivyo kweli atafanya aje?
Imagine. Utafanya aje? Okay, add an advantage ya ukileta hata kama unaleta different, but huyo mtu anasaidia mtoto wako na kazi fulani ya kusoma.
Atafikiria nini? But why should you bring different men? Utakuwa nini?
Unajua utajifanya kama ni mwalimu anakuja amuonyesha kitu
Utakuwa unaambia nini mtoto? Kila siku ango mgeni, ango mgeni, ango. Ai, hapana.
Lakini live, okay, tunasemanga live your own life the way you know it, but tuko hapa kuchanu.
But at least pia respect watoto wako.
Yeah, be responsible, yeah.
Yeah, at least do what is right before your children.
And the main thing, don't be afraid to be a parent. Usiwahi ogopa.
No way. Usiogopa unless you're not ready for that.
The moment umeogopa, ndio hata zinakukalia ngumu. Jote ujue utazihandle aje.
Yeah, ni kujipanga.
Yeah.
So that's what we had for today.
Yeah, that is, we hope itawasaidia.
Kabisa.
If it doesn't work for you, it works for somebody else.
For another person. So keep subscribing, liking and sharing our, yeah, follow us, eh?
Following still, yeah. Keep following every now and then. Tujue nini ina happen.
Yes. So bye.
See you next.